Going through it, when you talk to them, you will understand.
Viongozi wa dini wameurai uongozi wa chama cha ODM kutoruhusu mgawanyiko kufuatia kutokuwepo kwa kinara wa chama hicho marehemu Raila Odinga aliaga dunia Jumatano wiki jana. Akizungumza katika kanisa la Riwo kijiji cha Kokwanyo katika kaunti ya Homa Bay, rais wa kanisa hilo hapa nchini Kasisi Bernard Obuya amewasihi viongozi chamani kuwa makini ili kutoleta migawanyiko nchini. Viongozi hao wamemtaja marehemu Raila Odinga kama kiongozi ambaye aliyoleta utulivu wa kisiasa na amani ya nchi, huku akihimiza kuwepo kwa umoja wa taifa, jambo ambalo linaloangaziwa kwa sasa.
Our nation, that during this time of mourning, let us mourn peacefully, because we are mourning a leader who loved peace, a leader who dedicated his life for democracy, a leader who loved everyone. That this is not the right time to be able to throw some words that may be able to divide people. But our prayer that the death of Raila Amolo Odinga may bring all our leaders together so that we can chart the way forward for this country.
To our people, let us remain united as a country and as a nation so that God can see us through while we mourn with this greater hero. Indeed, he was a father, not only to his family, not only to his children, but to the whole entire nation.
The ministers countrywide that let us come together and pray with the family of Odinga.
Naam, kufikia hapa hatuna la ziada. Isia, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwendo.